BMG, pamoja daima.
Kwa kuwa jumuiya ya SAUT ina mtagusano mkubwa sana wa kijamii na wenye utabakisho mkubwa kijinsia, mfano wanawake na wanaume, lakini pia kihadhi, mfano wanafunzi, wahadhiri, watumishi katika ofisi za utawala wa chuo, watoa huduma za kimazingira, ulinzi na chakula, taasisi mbalimbali za kijamii zilizomo ndani ya SAUT, kwa mfano CRDB, Eco Water na Jumeme, ni vigumu sana kuzikwepa kwa kiwango chote changamoto mbalimbali za kijamii, mfano watu kunyimwa haki ya kusikilizwa, unyanyasaji wa kijinsia, changamoto za mikopo ya wanafunzi, migogoro na migongano anuwai baina ya wanajamii, matatizo ya kitaaluma ya wanafunzi na masuala mtambuka mbalimbali yanayoweza kuwakabili wanajamii wa SAUT. Kwa kuliona hilo na kwa kutambua kuwa hapana hadi sasa chombo maalum chenye jukumu la kushughulikia changamoto hizo, utawala wa chuo umekaa na kutafakari kwa kina namna nzuri ya kukabiliana na changamoto zinazowakumba wanajumuiya ya SAUT kabla hazijawaathiri kwa kiwango kikubwa. Kwa kuzingatia hilo na kwa kuunga mkono kauli ya Mheshimiwa Ban Ki-moon aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa aliyowahi kutoa, serikali zina wajibu wa kuhakikisha unufaikaji sawa wa haki zote katika nyanja zote za kijamii, kitamaduni, kiuchumi, kiraia na kisiasa kwa wanawake na wanaume, wasichana na wavulana. Tumefikia uamuzi wa kuanzisha dawati hili. Ndugu mgeni rasmi, kwa kifupi tu, dawati hili litashughulikia matatizo mbalimbali ya wanaSAUT katika mahusiano yao mahususi, mfano wanafunzi kwa wanafunzi, wanafunzi kwa wahadhiri wao, wanafunzi kwa watoa huduma, wanafunzi kwa watumishi wa utawala wa chuo, wanafunzi kwa watumishi wa taasisi zilizomo ndani ya SAUT, mfano CRDB, wanafunzi kwa wanajamii wanaokizunguka chuo, kwa kutaja mahusiano machache. Vile vile, ndugu mgeni rasmi, pia dawati hili linatarajiwa kutoa fursa kwa haki na uwazi zifuatazo: kupokea malalamiko yanayohusiana na changamoto za kijamii, kumuita mlalamikiwa na mlalamika pamoja na kuwasikiliza, kuwashauri na kuwanasihi, kuwasuluhisha kwa haki, kupeleka matatizo ya wahusika kwenye kamati ya nidhamu ya chuo itakayowasikiliza na kutoa maamuzi, hasa pale mashauriano hayo yatashindwa kumalizwa na dawati hili. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na dawati hili kutamainiwa kuwa lenye manufaa makubwa zaidi katika jamii ya SAUT, ni wasiwasi wetu pia kuwa linaweza kukabiliwa na changamoto kadhaa wa kadhaa katika mchakato wa uendeshaji wake. Baadhi yake zinaweza kuwa uhaba wa weledi wataalamu katika baadhi ya changamoto za kijamii, uhaba wa taasisi zinazowajengea uwezo wataalamu wa kushughulikia baadhi ya changamoto za kijamii kama ushauri nasaha, uhaba wa vifaa mahususi vya kuchukulia ushahidi, kwa mfano ushahidi wa mdomo unaopaswa kuchukuliwa katika vinasa sauti na kadhalika.
Siwezi kuambia ni kwa namna gani unyanyasaji kijinsia unanifanya nijisikie vibaya, lakini kitu pekee ninachoweza kusaidia kupambana na unyanyasaji huo ni kusema kitu pale ninapoona kitu. If you see something, say something. Katika juhudi za kuunga mkono kauli hii, SAUT kama taasisi ambayo hukutanisha watu kutoka sehemu mbalimbali haiwezi kuepuka changamoto za kijamii. Hivyo imeamua kuanzisha dawati hili ili wahusika wakiona au wakifanyiwa unyanyasaji wa kijamii wawe na sehemu maalum ya kusemea, kama kauli ya Michelle Obama inavyosisitiza, if you see something, say something. Ndugu mgeni rasmi, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, vyuo ni sehemu ambayo hukutanisha watu wa rika tofauti tofauti kutoka sehemu mbalimbali. Katika eneo hili si rahisi kukwepa changamoto za kijamii. Hata hivyo, asasi nyingi zimejiegemeza nguvu zao katika unyanyasaji wa kijinsia, ili hali kuna changamoto nyingi za kijamii vyuoni ambazo huwakumba wanafunzi, walimu na wafanyakazi kwa ujumla. Kwa kutambua suala hilo, uongozi wa SAUT kwa kuzingatia mkakati wa malengo ya SAUT namba 10 na namba 11 umeamua kuunda dawati maalum na Kulipa jina la dawati la changamoto za kijamii ili kufanya liwe na mawada mapana ya kushughulikia changamoto nyingi za kijamii iwemo na unyanyasaji wa kijinsia. Malengo ya dawati. Ndugu mgeni rasmi, lengo kuu la dawati hili ni kujenga jumuiya huru isiyo na changamoto za kijamii zinazoepukika. Malengo mahususi. Dawati hili litajihusisha na malengo mahususi yafuatayo: kuondoa na kupunguza unyanyasaji wa aina yoyote katika jumuiya SAUT, kuhakikisha kuwa kesi zote za unyanyasaji wa kijinsia zinatolewa taarifa na kuwekwa katika maandishi na kuchukuliwa hatua husika, kupunguza unyanyasaji wa kijinsia na kutengeneza mazingira salama kwa wanafunzi na watumishi wote, na kutoa msaada kwa wahanga wa unyanyasaji wa kijamii ndani ya SAUT.
Leo dawati la kijinsia itakuwa ni suluhisho kwa watu waliozoea kuwaonea wenzetu wengine, nikiamini kwamba jinsia tunazungumza tu sio tu kwa wanawake peke yake. Jinsia hata wanaume ni jinsia. Kuna wanaume wanapigwa pia na wanawake zao. Kwa hiyo ifike wakati pia na wao wakionewa, basi dawati hili la kijinsia lichukue mkondo kote kote. Kwa kweli unyanyasaji huu kama mahali ambapo umezidi maeneo ya vyuoni, leo itakuwa ni suluhisho. Msimuonee mtu na mtu mwingine asionewe, haki yake ipatikane. Msije kuwa mahakimu na mahakama. Kesi, Mheshimiwa Rais kila siku anasema kesi ya kumaliza siku mbili mnaifanya miaka mitatu, sio sawa. Kama jambo la kuhukumu, hukumuni leo, liishe leo, watu wafanye shughuli zingine. CCM inawapenda sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo katika mkoa wa Mwanza ni historia inaandikwa. Mnamo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka jana, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa katika mkutano wa vyuo vya elimu ya juu nchini alitoa maelekezo vyuo vya elimu ya juu tuanzishe madawati yatakayohusisha kutatua changamoto za kijamii. Na kama unavyofahamu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye vyuo mbalimbali hapa Tanzania kuna changamoto sana za masuala ya sexual harassment. Kwa leo chuo cha SAUT kinakuwa ni chuo cha kwanza hapa Tanzania na mkoani kwako kutekeleza maelekezo ya serikali. Naomba tupigeni makofi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama unavyofahamu, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa karibu sana na wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu katika utekelezaji wa kuhakikisha kabisa kwamba changamoto za wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu zinatatuliwa kwa wakati. Na sisi kama jumuiya ya wanafunzi, taasisi ambayo inatetea maslahi ya wanafunzi katika taifa hili, tuko bega kwa bega na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kuhakikisha tunatatua changamoto hizi za wanafunzi. Na leo tunaandika historia hapa Tanzania kuwa na dawati maalum litakalokuwa linahusisha kutatua hizi changamoto kwa wakati. Imani yetu ni kwamba chuo cha SAUT kitakuwa mfano katika vyuo vya elimu ya juu kote nchini. Na hii naomba nichukue nafasi hii kuwaomba vyuo vyote hapa nchini kuhakikisha tunatekeleza maelekezo haya ya serikali, na hii ni ishara ya kuwa tunawapa fursa wanafunzi kuwasilisha changamoto zao kwenye dawati hili bila kuwa na kigugumizi na bila kuwa na bureaucracy zozote. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nichukue nafasi hii kukushukuru wewe na kamati yako yote ya ulinzi na usalama kwa kutusaidia kuhakikisha katika mkoa wako huu wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu nchini kuwa salama. Na tunaona katika vyuo vyetu mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kamati yako imetusaidia sana kuhakikisha kabisa kwamba changamoto za wanafunzi hasa kwenye uhalifu zinaweza kutatuliwa kwa wakati. Kulikuwa kuna uhalifu maeneo ya Bugando, lakini chini ya usimamizi wa Comrade RPC wetu wa Mwanza tuliweza kuwasilisha kwa wakati na hivi leo uhalifu umepungua. Ombi letu kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maeneo ya SAUT huku na Luchelele kuna kituo cha polisi ambacho jamii wameweza kukijenga kwa ajili ya kuendelea kudumisha amani kwenye maeneo yetu ya huku. Tunakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama uliambatana na RPC, tunaomba angalau waweze kupata watumishi wa polisi, jeshi la polisi liweze kuwa huku ili iwe rahisi zaidi endapo ikitokea matukio ya kihalifu katika chuo chetu hichi na mazingira jirani, wasiwe mpaka wakimbilie Igogo, wanaweza wakaja hapa kwenye kituo ambacho kimejengwa ili kuhakikisha kabisa tunaweza kutatua hizi changamoto kwa wakati.
Niahidi kushirikiana na dawati ambalo litafunguliwa, na kusema kweli milango ya polisi iko wazi kuweza kushirikiana na dawati hili ili kuhakikisha kwamba taswira ya vyuo vikuu katika nchi yetu, hasa katika makosa ambayo Mahusiano na masuala ya kijinai yanakuwa hayatokei.
Nashauri tu kwamba dawati hili litizame mambo kwa kuweka mustakabali mwema wa mshikamano na utulivu kwenye jamii, badala ya kudhani kwamba ni eneo ambalo linaenda kuleta adhabu tu, maanake isije ikaonekana kama ni mahakama. Kwa hiyo itakuwa hata mtu akiitwa yuko positive, anakuwa na fikra za kudhani kwamba tunaenda kujadiliana na kujua kama kuna changamoto tuipatie suluhisho, badala ya kudhani napelekwa kwenye hukumu au kuchafuliwa au kufanyiwa lingine lolote ambalo si jema. Anaweza kwenda hata akiwa na jambo lingine, na inawezekana mwanafunzi hata kama ni wa kike, sio kwamba anakabiliwa na unyanyasaji wa kijinsia tu, labda ana changamoto zingine tu za kimaisha. Dawati hili basi liwe na fursa hiyo ya kuwakaribisha na wakapata pakawa kama kimbilio lao, kwa sababu kudhani tu ni unyanyasaji wa kijinsia tu nayo inaweza kuweka mbegu ambayo si njema sana, ingawa unyanyasaji upo wa kijinsia na ni lazima usimamiwe na tupambane nao kwa nguvu zetu zote, kwa sababu mwisho wa siku unaharibu matarajio ya jamii yetu, mabinti, kina mama, dada zetu, na ambao kama taifa hatuwezi kulikubali, kwa sababu wao ni sehemu muhimu sana katika jamii. Kwa hiyo wanapokuwa kwenye mazingira mazuri, maanake wanakuwa na fursa bora zaidi ya kutoa mchango kwenye maendeleo ya jamii, haswa kwenye taasisi hizi za elimu ya juu. Na nyinyi mnajua ilisemwa huko na wanafalsafa kwamba unapomwelimisha mwanamama unaelimisha jamii, na wote ni mashahidi kwenye familia tulizotoka nyingi, wakina mama, mabinti, wakina dada wamekuwa ni mihimili katika jamii zetu kusimama, na hili ni jambo kubwa litabaki kuwa historia, uanzishaji wa dawati hili.
Kuna umuhimu wa jumuiya yenye watu wengi kama SAUT kuwepo kwa dawati hili la kutatua changamoto za kijamii.
Mimi kama mwanafunzi naamini kwamba matatizo mbalimbali yanayotukumba sisi wanafunzi tutakuwa tumepata sehemu muhimu pa kupeleka kwa wakati. Naamini changamoto zetu zitasoviwa kwa haraka.